Nasikia sauti ya mwanamke ikiongea. Thank you Jesus. Na inasema kwamba huyu atakuja kuwa sababu ya furaha kwa ndugu zake.
Amina baba.
Hiyo ni sauti nasikia inajirudia, inasema huyu atakuja kuwa furaha kwa ndugu zake.
Amina baba.
Huyu atakuja kuwa furaha kwa ndugu zake.
Amina baba.
Alafu naona 10 imeandikwa kwenye kipaji cha uso. Alafu Mungu ananiambia hii 10 iko mara 42. Haya maneno yalitamkwa mwezi wa 10, kama mwezi tuliotoka, miaka 42 iliyopita.
Amina baba.
Sema amina kubwa nisikie.
Amina baba.
Hivi naweza nikaongea na watu?
Amina baba.
Namuuliza Mungu nini manake? Mungu ananiambia Violet, Violet, Violet mamako alitamka haya maneno akiwa hospitalini mwezi wa 10.
Mama yangu, mama yangu. Ndio.
Umezaliwa mwezi gani?
Wa kumi, wa kumi.
Naweza nikaongea na wewe.
Amina.
Hivi naweza nikatabiri kidogo au niachane haya mambo?
Professor. Yes, sir.
Naweza nikaongea na watu. Sema mimi nakubali nisikie.
Amen.
Na Mungu ananiambia mwanamke huyu akiwa hospitalini miaka 42 iliyopita mwezi wa 10, yani 10 10 nimeonyeshwa 42. Alisema huyu nimemzaa atakuja kuwa furaha kwa ajili ya ndugu zake. Na Mungu ameniambia ameheshimu sauti ya mama yako na amekugeuza kuwa majibu kwa ndugu zako.
Amina baba. Amina baba. Amina, amina baba.
Amekugeuza kuwa majibu kwenye uzao wenu.
Amina, amina baba.
Sijui kama mko tayari niweze kufyatua kama navyosikia.
Amina.
Amen.
Naweza nikaongea na watu ndani ya nyumba.
Professor.
Ananiambia amekugeuza, ndani yako kuna ukuu, ndani yako kuna utajiri.
Amina baba. Napokea, napokea baba.
Hii ni hazina ambayo mama aliiona.
Napokea baba.
Nabii mwingine wa maisha yako ni mama yako.
Amina baba.
Kipi ambacho unatamka kuhusiana na watoto wako? Huyu mwanamke Violet alitamka miaka tarehe 5 mwezi wa 10.
Amina.
Hey! Professor. Hey.
Hivi naweza nikatabiri?
Yes, sir.
Can I talk to some people in the house?
Yes, sir.
Naona watu hawataki nitabiri, naweza
Ah!
nikatabiri kama navyoiona.
Professor.
Maana Baba ananiambia haya ndio maneno nimwambiayo Koreshi mtumishi wangu, yeye ambaye moyo wangu umempenda. Koreshi, Koreshi, Koreshi mtumishi wangu, nitakuinua. Kisha hiyo ni Isaya 45. Ninapotamka pale Koreshi, naona malaika anafunika jina Koreshi, anaweka jina Nabii Samueli. Unaitwa nani?
Amina Samueli.
Unaitwa Samueli. Sema mimi nakubali nisikie.
Amina baba.
Baba ananiambia anakwenda kukuinua kwa viwango visivyokuwa vya kawaida, maana wewe ni furaha katika familia, wewe ni majibu katika familia, ndani ya watoto wote wa kwenye familia Baba ameleta matokeo kupitia wewe.
Amina baba. Amina baba. Amina baba. Amina, amina baba. Amina. Amina, amina baba.
Maana Mungu ananiambia utakuwa majibu kwa Nelson.
Amina, amina.
Nelson ni nani?
Mdogo wangu, mdogo wangu.
Utakuwa majibu kwa
Hey! Professor.
hivi naweza nikaongea na watu, naweza nikaongea na watu, naweza nikaongea na watu.
Ah! Yes, sir. Professor.
Baba anakukumbuka, Baba analeta majibu, Baba analeta furaha.
Amina baba. Amina baba.
Na Mungu ameniambia kuanzia leo, oh, zikarapakata Rita, umewahi kufika Dubai?
Hapana.
Umewahi kuwaza kwenda Dubai?
Nawaza sana kila siku.
Juzi unawaza kwenda Dubai?
Ndio. Ndio, ndio.
Maana nimekuona huko Dubai, na nilipokuona huko Dubai nimeona unatembelea shamba iliyochanua, nimekuona unatembelea mazao yaliyochanua, nimekuona umezungukwa na Waarabu na Wazungu, na nimekuona kuna timu ya watu watano umetoka nao Tanzania ambao ni wafanyabiashara wa kimataifa.
Ndio. Amina baba. Amina baba. Amina. Amina baba. Amina baba. Amina, amina baba.
Naweza nikatabiri, naitwa The Sniper Wana.
Professor.
Watu wote walioshangilia pokea neema katika jina la Yesu.
Napokea.
Pokea neema katika jina la Yesu.
Napokea. Professor.
Sema fire mara tatu.
Ah, fire, fire, fire.
Lakini ulipozaliwa madhabahu za kwenu zilikuchukua zikakuficha. Mungu ananiambia nikutoe walikokuficha.
Amina baba.
Nisikilize, nisikilize.
Nisaidie baba.
Siku moja Mungu akamwambia Eliya, akamwambia chukua mafuta na utakapofika utawakuta watu watatu. Wawili utawageuza kuwa wafalme, mmoja utamgeuza kuwa nabii badala yako. Huyo ndio nabii Elisha. Wote utawamiminia mafuta. Lakini nabii Eliya alipofika Hakumkuta jamaa anaitwa Yehu. Piga kelele, sema Yehu.
Yeo.
Maana Yehu aliposikia mizimu ya kwao iliposikia kwamba Yehu anaenda kugeuzwa kuwa mfalme, walimchukua wakamficha kwenye chumba cha ndani.
Oh yes. Yes sir.
Nimeona umefichwa kwenye chumba chenye giza. Umefichwa kwenye chumba chenye giza ili familia yako isiweze kuinuka. Chumba chenye giza.
Nisaidie baba.
Chumba chenye giza.
Nisaidie baba.
Ili familia yako iweze kuteseka. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Saa zingine unapoangalia mateso wanaopitia ndugu zako, moyo wako unapasuka.
Ni kweli baba.
Unasema siku Mungu akinibariki, mimi nitaisaidia familia yangu.
Ni kweli baba.
Unasema siku Mungu akinibariki, mimi nitasaidia familia yangu.
Ni kweli baba.
Nitaisaidia familia yangu. Siku Mungu akinibariki. Mungu hawainui wote katika familia.
Amina baba.
Anamuinua mtu mmoja kwa ajili ya watu wengine. Ni ombi langu ukawe huyo mtu katika familia yako.
Amina baba.
Ukasababishe matokeo chanya katika familia yako.
Amina baba, amina baba.
Unasema mimi, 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 na unaipenda familia yako kwa sababu mama aliona toka mwanzo na Mungu ameiweka.
Sana. Amina baba.
Tatizo umewekwa kwenye chumba cha ndani.
Ndio. Nisaidie baba.
Jana nilikwambia ndani yako kuna utajiri.
Napokea baba.
Ninaposoma kuna utajiri wa mabilioni za pesa, lakini huyu mwenye bilioni amefichwa kwenye chumba cha ndani.
Amina baba.
Baba ananiambia nisafiri na wewe nikutoe kwenye chumba alikokuficha.
Amina baba, amina baba.
Naona chumba kidogo chenye giza, chumba kidogo chenye giza, na hata uelewi. Yaani umekaa humu ndani kama msukule, unatamani kutoka lakini utatoka. Biblia inasema kwamba maana wanawake wana utungu na wamefika wakati wa kuzaa, lakini ile nguvu ya kusukuma akupo. Baba akupe nguvu ya kusukuma baraka zako.
Amina baba, amina baba.
Hivi naweza nikaongea na watoto wa baba ndani ya nyumba?
Yes sir.
Naweza nikaongea na watoto wa baba ndani ya nyumba?
Amen.
Maana nisikilize, wewe kwenye familia yako, kwenye nyumba ya babako na mamako, matokeo makubwa yanaenda kutokea kupitia wewe.
Amina baba, napokea, napokea baba.
Usiogope, usiogope, usiogope.
Napokea.
Unalima, wewe ni mkulima, wewe ni mfanyabiashara wa mazao.
Ndio. Ni mfanyabiashara wa mazao. Ndio.
Safi, sema mimi nakubali, sikie.
Amina baba.
Wewe ni mfanyabiashara wa mazao.
Ndio, ndio.
Unafanya tunaita Kiingereza crocs, ndio eh?
Ndio, ndio.
Unafanya biashara ya mazao.
Ndio.
Ah. Prophesy.
He is a billionaire.
Ah.
I'm talking to a billionaire.
Napokea, napokea.
Watu waliosema mimi na wewe mabilionaires.
Amen.
Historia yako inakwenda kubadilika.
Amina baba, amina baba.
Historia yako inakwenda kubadilika.
Amina baba.
Na nyota hii ninayoiona juu yako, na naiona hii nyota juu yako, na katika kipaji cha uso wako, Baba ananiambia nisambaze hii nyota kwa watoto nawaona. Namuona Eric kwenye kipaji cha uso wako.
Mwanangu mkubwa, ni mwanangu mkubwa.
Eric ni nani? Mwanao mkubwa.
Ndio.
Kuna watu hawataki hata kunielewa.
Ah.
Aya, namuona Emmanuel kwenye kipaji cha uso wako.
Mwanangu wa pili.
Namuona Jacqueline.
Mwanangu wa mwanangu
Namuona Jaden. Namuona Elus. Watu wananiroga.
Ah. Your name Joshua Makondeko, the sniper wa wewe ni roho, sio mtu wa kawaida. Professor.
Watoto wote hawa watarithi utajiri kutoka kwako.
Amina baba.
Baba yako alikuwa maskini, mamako alikuwa maskini, ndugu zako ni maskini.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kuanzia wewe utajiri unatokea kwa kuwa nakutoa kwenye chumba cha.
Amina baba, amina baba, amina baba.
Utaweza kuniruhusu nikutoe kwenye chumba cha ndani?
Amina baba.
Hivi watu wameanza kuniroga. Hakuna uchawi utakaofanya kazi juu yako. Sometimes unasikia miguu yako ni mizito na unasikia mguu unavuta hasa kwenye maeneo ya unyayo.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli baba. Ni kweli baba.
Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu uko kwenye chumba cha ndani. Na saa zingine ikifika unaenda kushika pesa, ni mwili unakuwa ni kama akili inataka kuchanganyika.
Nisaidie baba. Ni kweli, ni kweli.
Baba, naongea uongo kweli?
Ni kweli, ni kweli baba.
Chumba cha ndani.
Ni kweli baba.
Baba ameniambia nimchomoe mtu kwenye chumba cha ndani.
Amina baba.
Hivi hivi naongea na mtu mmoja hapa. Naongea na mtu mmoja hapa.
Amina.
Nimekuja kama nabii wa mafanikio. Nimekuja kama nabii wa utajiri. Nimekuja kama nabii wa kukomboa. Nimekuja kama nabii wa kuvunja madhabahu. Sema fire.
Fire.
Look at me. Nimekutajia jina lako.
Ndio.
Nani?
Samueli.
Samueli.
Ndio.
Kwenu mko watoto wangapi?
Tuko watano.
Watano.
Ndio.
Gonga hapa. Labda wewe na mimi tunafahamiana.
Hata kidogo. Hata kidogo.
Hii ya watano nataka tu nikushangaze.
Ndio.
Gonga. 1, 2, 3, 4, 5.
Ndio.
Wewe utampenda, nimeachana na wewe. Sema mimi nakusikia.
Nisaidie baba.
Hivi naweza nikaongea na watu?
Prophesy.
Naweza nikawatabiria watu ndani ya nyumba?
Amen.
Hivi naweza nikaongea na watu?
Yes, sir.
Sema mimi nakusikia. Kwa nini nimekuambia ugonge mkono wangu?
Ndio.
Mtoto mmoja nimeshamtamka.
Ndio.
Ndugu yako.
Ndio.
Anaitwa nani?
Nelson. Nelson.
Nelson.
Ndio.
Nimemwona unalia kwa ajili ya mdogo wako. Na maana wewe namuona mtu wa kwanza, alafu nakuona wewe.
Ndio.
Alafu namuona wa kiume.
Ndio.
Alafu namuona wa kike.
Ni dadangu na yeye.
Huyu wa kike analia sana, anaitwa Skola. Skola.
Yuko Dar es Salaam hapa hapa.
Skola.
Ndio.
Anaitwa nani?
Skola.
Skola.
Ndio.
Nimeona analia na wewe unalia.
Ni kweli, ni kweli.
Analia na wewe unalia.
Ni kweli baba.
Baba ananiambia ninapokutoa kwenye chumba cha ndani tunakomesha roho ya kilio kwake.
Amina, amina baba, amina baba.
Hivi naweza nikaongea na watoto wa baba ndani ya nyumba?
Amina.
Naweza nikawatabiria watoto wa baba ndani ya nyumba?
Amen.
Naweza nikawatabiria watoto wa baba ndani ya nyumba?
Amen.
Aliyeruka juu apokee katika jina la Yesu.
Napokea.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes.
Look at me. Look at me. Wewe ni tajiri.
Amina baba. Amina baba.
Ndani yako kuna madhabahu. Na huyu Samuel nabii akamwambia Sauli, akamwambia, tazama mema yote ya nyumba ya Israel ameandaliwa nani?
Amina baba.
Ni wewe ndio umeandaliwa, utapanda na mimi kula chakula gorofani.
Amina baba.
Tukitoka hapo roho anakuja juu yako.
Amina baba.
Kuna mtu mmoja atakunielewa.
Amina.
Oh yes.
Sema mimi nakubasikia.
Amen.
Chakula utakachokula na mimi ni maelekezo nitakayokupa. Roho wa Mungu anakuja juu yako.
Amina baba.
Roho ya utajiri unakuja juu yako.
Amina baba. Amina baba.
Roho ya mafanikio inakuja juu yako.
Amina baba. Amina baba.
Hivi naweza nikaongea na watu ndani ya nyumba? Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Zawadi, zawadi, zawadi.
Ni mke wangu, mke wangu.
Zawadi, zawadi. Zawadi nani?
Mke wangu.
Ni mke wako.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Nimemwona anatembea na wewe anakukumbatia na anafurahi anacheka. Na nimemwona toka umesimama pale. Mungu ananiambia muulize Zawadi, Zawadi, Zawadi. Ni mke wako?
Ni mke wangu ndio.
Nikadhani mchepuko amesikia umetabiriwa amekuja kukumbatia akome.
Hapana, hapana, hapana.
Sema mimi nilikuwa nataka nimuondoe kwa.